Nyaunyo katikati mwa jiji la Nairobi. Tuangazie taarifa hii ambapo baadhi ya wanachama wa chama cha ODM kaunti ya Mombasa wanaitaka serikali kupitia upya na kufuta sheria ya matumizi mabaya ya uhalifu na makosa ya mtandaoni ya mwaka 2018, akidai kuwa imechangia katika kunyanyaswa, kukamatwa na hata kuuawa kwa wanablogi na vijana. Wakiongozwa na Betty Sharon, kundi hilo limehusisha utekaji na vifo vya hivi karibuni vya vijana na sheria hiyo tata. Amelaumu bunge kwa kupitisha sheria kandamizi kisha kudanganya kuwa wanahurumia wananchi. Kauli hii zinakuja kufuatia kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang alifariki akiwa katika kituo cha polisi cha Central Nairobi baada ya kukamatwa huko Homa Bay.
When the parliamentarians want to pass the act that they believe is favoring them, they pass it without blinking an eye. Then they come back and shed crocodile tears when now it turns tables on us. We want this act to be reviewed. We are not going to sit and see our children die every day. Every day our children are being killed by the police, are being tortured by the police, and yet it is the same parliamentarians who passed the law that promotes this draconian law that promotes the act of killings and kidnapping.
Lazima wa repeal hii act ya Misuse of Computer and Cyber Crime Act 2018, sababu hiyo sheria ndio imefungua floodgates na imepeana mapolisi nafasi na cheo na nguvu kushika vijana bloggers na kupoteza na kuua.
Huku wanaingiza sheria zile zinahujumu wananchi, na huku wanatoka nje wakisema eti ni mandugu zetu. Tunasema wabunge lazima wa repeal cyber crime.
Bila shaka sheria